Ipo mifumo ya giza ya dunia. Wanaojua mifumo wananielewa. Huku juu unaona kama jambo linatokea la kawaida tu, lakini huku chini kuna mifumo inafanya hivi ili kitokee hiki. Usidanganyike vile vitu unavyoviona hivi vinatokea vyenyewe. Ukamwona mtu anakuhoji, anazungumza na wewe, ameelekezwa mhoji hivi ili ajibu hivi, ili akijibu hivi tufanye hivi. Mifumo ya dunia inatengeneza tatizo yenyewe, alafu sasa inaandaa jibu la tatizo ili jibu la tatizo hilo liwafanye mwe mikononi mwa hiyo mifumo ya dunia. Artificial intelligence inahitaji internet yenye spidi kubwa. Ndio maana ya watu waliokuwa nang'ania lazima waweke spidi kubwa ya internet 5G, kwa sababu ulimwengu ujao utakuwa chini ya mtu mmoja. Mpinga Kristo atakuwa na watu wote na magari yote na system zote, atakuwa na ndege zote, atakuwa na kila kitu hapa kwenye mkono wake, na anaweza kutoa matangazo. Mimi naogopa ipo siku simu hizi zitazimika. Hebu jaribu kuwaza WhatsApp ikiwa haipo utafanyaje? Ukaamka WhatsApp haipo, kwa sababu WhatsApp ni ya mtu. Ikaamka YouTube haipo, ni ya mtu. Ikaamka Google haipo, Google ni ya mtu. Ikaamka Telegram haipo, ni ya mtu. Ikaamka simu yako haipatikani, imekuwa bua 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 tu, haliwasiliani, halina mnara, halina nini, kwa sababu ni za mtu. Hizo zote za mtu. Mimi nawajua wote. Namjua muumba wa mbingu na nchi, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, namjua na Mungu wa dunia hii, nawajua wote. Kwa hiyo niamini nikiwa nakwambia hivyo, amini hayo nikiwa nakwambia, nawajua wote. Namjua Mungu wa dunia hii anavyofanya kazi, na anamjua na utendaji kazi wake. Nitaongea kama mtu anayehadithia vile, kama natoa hadithi, kwa sababu na mambo mengi ya kuongea na muda ni mfupi. Kwa kadiri tunavyoelekea kule mbele, inaendelea kubana zaidi. Mwambie mwenzako inabana zaidi. Kwa kadri tunavyoelekea kule mbele, muda unaendelea kuwa mfupi kila siku. Idara zote tatu za kishetani. Mpinga Kristo kazi yake ni kumpinga Kristo. Hebu sema kumpinga Kristo. Kumpinga Kristo, kumpinga Kristo ndio kazi yake. Yaani hakuna Yesu, hakufa, hakuzikwa, hakufufuka, ni uongo. Alafu ikaanza idara nyingine inaitwa ya nabii wa uongo. Hebu sema nabii wa uongo. Yenyewe ya kupinga watumishi wa Mungu. Sio watumishi wa Mungu, sio Roho Mtakatifu, wanajifanya tu. Kwa hiyo idara zote tatu za kishetani. Baba wa uongo, Lucifer au anaitwa Joka, nabii wa uongo ambaye ni binadamu huyu, na mnyama ambaye ni mpinga Kristo, watatu hawa. Sasa kwa miaka mingi hiyo sasa huyo joka amekuwa akifanya kazi. Alipotupwa akaanza kujenga ufalme wake hapa duniani. Ndiyo maana ya yale maandiko kwamba najua ya kwamba mkuu wa ulimwengu yuaja naye hana kitu kwangu. Huyo joka anaitwa mkuu wa ulimwengu. Utasoma tena na tena kwenye maandiko. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14 anaitwa tena mkuu wa ulimwengu. Na kwenda haraka haraka kwa sababu nataka tupate kitu. Mkuu wa ulimwengu. Ile Yohana sura ya 16 anaitwa mkuu wa ulimwengu. Ni joka huyo. Sasa alikuwa ameshindwa kujenga utawala wake hapa duniani kwa sababu kanisa lipo. Watu wanapoomba wanachanganya utawala wake. Sababu utawala wa shetani umejengwa kama unavyoziona serikali. Serikali haina wizara moja tu. Kuna kilimo. Kilimo wanaonekana kana kwamba hawana uhusiano na wizara ya uvuvi. Kuna wizara ya fedha, wanaonekana kana kwamba hawana uhusiano na wizara ya mambo ya ndani. Kuna wizara ya madini, wanaonekana kana kwamba hawana uhusiano na wizara ile, lakini wote ni mamoja. Na shetani amejenga utawala wake vile vile, umekaa kwenye wizara. Ukipiga hapa kuna wizara itakayo survive. Unakuta kuna wachawi eneo lao, kuna watu wa mazingaombwe eneo lao, kuna Freemasonry eneo lao, kuna dini za uongo eneo. Ni wizara tu, lakini wako chini ya shetani yule yule mmoja. Na ndivyo alivyojenga utawala wake hapa duniani. Sasa hebu sema. Sasa unabii unasema hivi, siku za mwisho shetani atajaribu kuchukua dunia kwa 100%. Atajaribu kuchukua dunia kwa 100% kupitia mtu anayeitwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo huyo shetani atageuka awe mtu kama ambavyo Yesu aligeuka awe mtu. Shetani wa kuiga tu. Mungu aligeuka akawa mtu akaitwa Yesu. Siku za mwisho shetani naye atageuka awe mtu aitwe mpinga Kristo. Umenisikia eh?
Anageuka awe binadamu kabisa, binadamu kabisa, ni mchumi anayekaa na watu. Sasa ataanza kuitengeneza dunia, aiwekee utaratibu wa kishetani ili aweze kuimanage. Kwa sababu sasa hivi dunia asingeweza kuimanage kwa sababu imechanganyikana na watu wa Mungu, huku anaomba, huku anafunga, maofisini wanaomba. Kwa hiyo hawezi kuimanage dunia. Kwa hiyo huyu mpinga Kristo ni binadamu kabisa ambaye yeye lengo lake aimiliki dunia kama kiongozi wa dunia. Na huyu nabii wa uongo naye ni binadamu kabisa, lakini huyu ni kiongozi wa dini, madini haya makubwa makubwa haya. Huyu kiongozi wa dini yeye kazi yake ni kumfagilia mpinga Kristo. Anamfagilia mpinga Kristo. Kila analolisema huyu mpinga Kristo, huyu kiongozi wa dini analifagilia. Kwa sababu kiongozi wa dini huyu nabii wa uongo ni binadamu ambaye ni kiongozi wa dini ya dunia. Sitakutajia leo ni dini gani na inakwaje. Lakini wako watatu wanafanya kazi pamoja. Joka ndiye mwenye nguvu. Amempa mamlaka huyu mpinga Kristo, amempa mamlaka huyu nabii wa uongo ili wafanye kazi pamoja. Kwa sababu joka yeye hana mwili, isipokuwa huingia ndani ya watu ili afanye shughuli zake. Lakini mpinga Kristo atakuwa ni shetani binadamu ambaye ana utawala kabisa na ana eneo lake la utawala. Huyu nabii wa uongo naye atakuwa ni shetani lakini kiongozi wa dini ambaye kazi yao ni kuambia watu, jamani, mnamwona huyu, yani huyu mpinga Kristo ni mtu mzuri, ni mtu wa kweli, msiwe na wasiwasi. Ni kuiaminisha dunia kwamba kiongozi wa dini amesema huyu bwana sio mbaya. Kwa hiyo dunia inajikuta inamwamini yule mpinga Kristo kama mtu mzuri kwa kuaminishwa na kiongozi wa dini. Kumbe kiongozi wa dini naye ni huyo huyo nabii wa uongo, naye ndani yake ni joka ambaye amevaa sura ya mtu. Unanisikia jamani eh? Ninaongea hayo kwa sababu nataka upate picha ili uombe kwa kutumia ufahamu. Unanielewa eh? Sasa kwa hiyo dunia imekuwa ikienda hivyo tangu mwanzo, kujaribu kumleta huyu mpinga Kristo. Atatawalaje dunia? Kwa sababu kila nchi ina utawala wake. Tanzania ni sovereign state, ina rais wake, ina bunge lake, ina mahakama zake. Kila nchi iko tofauti. Pamoja na kwamba tuna Umoja wa Mataifa, lakini Umoja wa Mataifa hauwezi kuingilia mambo ya ndani ya nchi. Umoja wa Mataifa ni umbrella tu, na ili Umoja wa Mataifa uje kwetu hapa lazima kuwe kuna issue, lakini kila nchi inajitegemea. Sasa huyu mpinga Kristo anataka atawale dunia yote ili aweke mifumo ya kishetani, mifumo ya fedha ya kishetani, mifumo ya kila. Atatawalaje dunia? Inabidi sasa asababishe matukio ya kuileta dunia pamoja ili dunia iwe kidogo. Ndio maana nikakwambia kwamba matukio yameanza duniani. Ilianza vita ya kwanza ya dunia kama unavyojua. Vita ya kwanza ya dunia ilipoanza, ilianza na rais na waziri mkuu wa Austria kuuawa. Alipouawa waziri mkuu wa Austria, vita ya kwanza ya dunia ikaanza. Vita imepiganwa, imepigana, imepigana. Ina maana inasababishwa vita, alafu baada tu ya vita ikaja sasa kuzaliwa Umoja wa Mataifa ambao wakati ule ulikuwa unaitwa League of Nations. Baada tu ya vita vya kwanza vya dunia, watu wasingeungana kwa pamoja, lakini kwa kuwa mmepigana sana, watu wamekufa sana, watu wameuawa sana, inaleta maana kusema jamani, mnaona tulivyouawa, mnaona jamani tulivyouana jamani, tungeweza kukaa tu tukaongea, tukazungumza, tukayamaliza. Unaona jamani, tuungane jamani. Ndio League of Nations ikazaliwa. Kwa hiyo mifumo ya dunia, hebu sema mifumo ya dunia inatengeneza tatizo halafu inaandaa jibu la tatizo. Narudia tena, mifumo ya dunia inatengeneza tatizo yenyewe halafu sasa inaandaa jibu la tatizo, ili jibu la tatizo hilo liwafanye mwe mikononi mwa hiyo mifumo ya dunia. Unanielewa eh? Kwa hiyo you create a problem and you prepare a solution for the problem. But whoever falls into that solution falls into your hands. Unaona? Kwa hiyo unaona, baada ya hapo sasa dunia kama ikawa imetulia sasa. Lakini tayari League of Nations ambayo iliitwa Umoja wa Mataifa baadaye imeshazaliwa. Watu wameanza kuleta pamoja ile control. Kuna mtu anakuwa na control lakini sio control ya moja kwa moja. Wakaenda pale kidogo, baadaye tena vita vya pili vya dunia kama unavyojua. Kumbuka yule mtu wa kwanza, ile vita vya kwanza vya dunia ni Austria, waziri mkuu wa Austria aliuawa. Vile vita vya pili vya dunia na vyenyewe chanzo chake pia ni Austria, kwa sababu aliyeanzisha ni Hitler. Hitler alikuwa ni Austria.
Wakati ule Austrian Hungary ilikuwa ni empire moja, akatoka Austria akaenda Ujerumani. Kwa hiyo pia Hitler pia ni mtu wa Austria. Hayo mambo hayatokei by chance, yanatokea kwa design. Kuna mifumo ya rohoni ambayo ina design mambo, halafu wewe unayaona kwa juu hapa kana kwamba ni ya kawaida, kumbe sio ya kawaida, kumbe ni ya rohoni. Unaviona vitu kama vile kwenye ulimwengu wa kawaida hivi kama magari, si ya kawaida. Ni mifumo ya ulimwengu ya dunia yenye agenda ya kuimiliki dunia, inatengeneza, inaandaa jibu. Kwa vita vya pili vya dunia vikatokea, dunia ikapigana. Dunia ilipopigana, vinamalizika tu vita vya pili vya dunia, likazaliwa jambo lingine. Ikazaliwa Sovieti. Sovieti Warusi pamoja na watu wa magharibi kazaliwa pale. Tayari ikaanza vita baridi ambayo ndio unaiona inatuleta mpaka leo. Ikaanza watu wa Urusi wakaanza kupigana kivao, kutengeneza nchi zikawa upande wa Urusi, nchi zingine zikawa upande wa Marekani. Ndio hiyo nimewahi kufika pale Berlin, ile magharibi mashariki, Ujerumani mashariki na Ujerumani magharibi. Nimewahi kufika pale Berlin. Kwa hiyo ile vita ya pili ya dunia naye ikazaa tatizo kubwa kabisa. Imetengenezwa, lakini kumbe lengo ije izae kitu. Jibu lilishaandaliwa tayari na mifumo ya giza ya dunia. Hebu sema mifumo ya giza ya dunia. Ipo mifumo ya giza ya dunia. Wanaojua mifumo wananielewa. Huku juu unaona kama jambo linatokea la kawaida tu, lakini huku chini kuna mifumo inafanya hivi ili kitokee hiki. Unanielewa eh? Ni kama hivi, nitoe mfano ili nielewe vizuri. Mimi mkiwa mnakuja hapa kanisani, nikisema toeni sadaka, mkitoa sadaka, hujawahi kuona nikitoa sadaka, nikisema tena toeni tena sadaka nyingine, unatoa tena. Nikisema kuna sadaka ya tatu, unatoa tena. Hata kama tukisema sadaka 10, bado utatoa. Unajiuliza, hii hela iliyotolewa kwenye sadaka ya 10, kwa nini haikutolewa kwenye sadaka ya kwanza? Maana yake mtu anakuwa anazo hela lakini hana sababu ya kutoa. Ukimwambia tutoe tena, atatoa tena kidogo tena 5,000, tena 5,000. Hata kama ukitoa sadaka 15, mtu anaweza kutoa 5,000 5, lakini ukitoa sadaka moja hatoi hiyo hiyo. Sasa nataka kujua sasa kwamba nataka pale mlangoni, nataka kuanza utaratibu. Akiwa anaingia mtu na kukagua mfukoni una shilingi ngapi, tujue, usije kuna hela halafu hutaki kumtolea Bwana. Kwa hiyo na kuanzia wiki ijayo nataka kuanza kuwakagua. Hakuna mtu atakayekuja hapa kanisani kukaguliwa tena, hamna bwana. Tuwe tunakaguliwa tena, hakuna bwana, haiwezekani. Mimi na hela zangu nilikuwa nakwenda hakuna, hakuna. Lakini mimi huyu nikichukua bomu mimi mwenyewe nikalitega chini ya kiti na hapo na hapo likalipuka siku moja, watu wakafa watatu, wanne, watano. Alafu nasema sasa kwamba jamani, mnaona ndugu zetu walivyokufa jamani, tumeingia kwenye wakati wa hatari. Kuna wengine wanakuja hapa wana mabomu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa tunaingia pale mlangoni, kila mtu awe anakaguliwa ili tuwe salama. Mtasema sawa, sawa kabisa, kwa kweli sawa, hapo tuko tayari. Unaona, nimewaingiza kwenye mikono yangu kwa kucreate problem ili solution iwafanye mwe kwenye mikono yangu. Umenielewa eh? Ndio mifumo ya dunia inafanya namna hiyo kazi. Hata mifumo ya nchi zingine inafanya namna hiyo. Kwa hiyo nikianza kusearch pale tena unatulia kabisa, unanyosha na mikono juu, naangalia naangalia na huku naangalia, lakini ningekusearch kavu kavu haiwezekani. Unanisearch tena. Unaona, hata mifumo ya dunia inafanya hivyo kazi. Umenielewa hapo eh? You create a problem then you also prepare a solution. Umefanya vizuri kupiga makofi wewe. Unatengeneza tatizo alafu unaandaa ufumbuzi. Ndio dunia inaongozwa hivyo. Usidanganyike vile vitu unavyoviona hivi vinatokea vyenyewe. Ukamwona mtu anakuhoji, anazungumza na wewe, ameelekezwa mhoji hivi ili ajibu hivi, ili akijibu hivi tufanye hivi. Inakuwa ni mifumo kabisa ya dunia. Sasa kwa hiyo vita vya pili vya dunia vikazaa vita baridi, huku ikazaliwa Soviet, Urusi. Urusi wakaanza kutengeneza silaha za nuclear pile up huku Marekani. Kwa hiyo dunia ikagawanyika kwenye vipande viwili. Kila nchi ikachagua, mimi nitakuwa Marekani au mimi nitakuwa Urusi. Of course sisi tulichagua kuwa Urusi, ingawa tunasema kwamba tulianza wakati ule hatukufungamana upande wowote, ilikuwa ni geresha tu, lakini ukweli tulikuwa Urusi. Ndio maana watu wetu wengi sana walisoma China, watu wengi wetu walisoma Urusi, walisoma Hungary, walisoma Romania, walisoma Bulgaria, kwa sababu nchi hizo zote zilikuwa za kijamaa.
Watu wengi sana wa kwetu, umesoma wapi Hungary, umesoma wapi Bulgaria, umesoma wapi Romania, umesoma wapi China, umesoma wapi Russia, kwa sababu nchi hizo zilikuwa upande wa mashariki, ule upande wa Urusi. Watu wengi wetu wachache sana walisoma Marekani, na ndio maana Marekani sio familia sana kwetu. Ukienda Marekani utawakuta Wakenya maelfu, Watanzania wachache, kwa sababu Marekani sio familia kwetu. Ukienda China utawakuta Watanzania maelfu wa kutosha. Ukienda Urusi utakuta Watanzania namna hiyo, iko namna hiyo. Ni mifumo ya nchi. Kwa hiyo ikawa pande mbili. Baada ya vita vya pili vya dunia ikazaliwa mataifa, ikazaliwa vita baridi kati ya USSR, Soviet, Urusi pamoja na kwingine. Lakini mifumo imeandaa, wale wakaanza kuongeza silaha za nyuklia, silaha za nyuklia, vita baridi ikaanza. Cha pili kilichozaliwa, likazaliwa taifa la Israeli mwaka 1948 Mei tarehe 15, taifa la Israeli nao likazaliwa. Unaelewa eh? Kwa hiyo kila baada ya jambo kuna kitu kinazaliwa. Mataifa sasa yameendelea. China, Marekani ikaendelea. Baadaye Marekani ikawashambulia hawa watu wa Urusi, Sovieti ikaanguka. Lakini bado wana nguvu ya teknolojia. Niliwahi kufundisha kwa habari ya Scare Weapon, nakumbuka eh? Nifundisha kwa habari ya Scare Weapon miaka 6 iliyopita au 7 iliyopita. Nikakwambia kuna silaha ipo inayoandaliwa ambayo itaipiga dunia na dunia haitajua itapigwa. Nimesema miaka 7 iliyopita. Unakumbuka eh? Nimesema miaka 7 iliyopita. Sasa unisikilize vizuri sana. Dunia inashangaza kwamba silaha ambazo zilikuwa zinaandaliwa na Marekani kubwa zimeandaliwa na Urusi kubwa. Tulitegemea silaha hizo zingeipa dunia faraja, lakini silaha hizo hazijaipa dunia faraja. Badala yake kinachoonekana faraja kwa sasa hivi ni sabuni na sanitizer. Unaweza kujiuliza kwamba hata bomu la nuclear sio ufumbuzi. Hata uchumi wa Marekani sio ufumbuzi. Ufumbuzi ni sabuni na sanitizer. Sabuni ni nini? Ni chemical iliyopo ndani yake amphifilo. Na huku ndani kuna alcohol, ni pombe. Yaani ni amphifilo na pombe ndio faraja ya dunia kwa sasa hivi. Yaani lazima utumie hiyo sanitizer, pombe hiyo 70%. Yaani pombe ndio inaua hao virus. Wakiona pombe ndio wanatulia. Asomaye na afahamu. Jaribu kujiuliza kabisa, wakimwagiwa pombe ndio wanaelewa somo. Kiwamwagia maji ya baraka hawakubali. Kiwamwagia chai hapana. Kiwamwagia maziwa hapana. Wasema tunataka pombe na sabuni. Okay, nisikize vizuri, nakimbia haraka haraka. Listen. Listen. Kwa hiyo kwa sasa tayari dunia ikaanza kuendelea kuendelea kuendelea. Lakini sasa imeshatabiriwa kwamba siku za mwisho mpinga Kristo atachukua dunia yote. Lakini kabla hajaichukua dunia, kanisa itanyakuliwa. Mpinga Kristo atachukua dunia kama mtawala wa kisiasa wa dunia. Atakapochukua dunia, kabla hajachukua, kanisa itanyakuliwa. Kanisa maana yake ni kwamba ni wale watu wanaomcha Mungu, wanaoishi maisha matakatifu, walio na Yesu ndani yao. Kabla ya mpinga Kristo ambaye ni shetani kuichukua dunia kwa 100%, basi Mungu atanyakua watu wake. Itatokea tu saa moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, nao waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, nasi tulio hai tutabadilishwa, kwa maana sharti tuvue mwili wa kuharibika, tuvae mwili wa kutoharibika, tumlaki Bwana hewani. Hii ndio maneno yake hayo, kwamba itatokea. Na ndilo jambo ambalo tunalitegemea wakati wowote. Na ndio jambo ambalo tunalitegemea wakati wowote, Mungu achukue watu wake waende mbinguni. Itakuwa ni siku moja tu utaamka watu wote hawapo. Kama hapa ghafla hatupo wote. Kanisa itakuwepo, jengo itakuwepo, kila kitu kipo, speakers zitakuwepo, lakini watu wote hawapo. Utakuwa umelala na mkeo ameokoka, wewe hujaokoka, unaamka mkeo hayupo. Unaamka watoto hawapo. Kutakuwa na helikopta mmoja ambaye mmiliki ni Askofu Gwajima, anapaa juu, lakini marubani wake hawajaokoka, wanashangaa baba hayuko kule nyuma, wameenda zao. Au kutakuwa na mtu mwingine na ndege yake, rubani ameokoka, yeye hajaokoka, anashangaa rubani hayupo. Ndio maana ya yale maandiko kwamba wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Wawili watakuwa juu ya paa la nyumba, mtu aliye kwenye paa ya nyumba hatashuka kuchukua vitu ndani yake. Wengine watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa hiyo hiyo ndio imekaribia sana sasa ya Mungu kuchukua watu wake. Unanisikia? Hiyo ndio imekaribia sana. Lakini kama Mungu akichukua watu wake sasa hivi atachukua wachache sana. Atachukua wangapi? Atachukua wangapi? Wachache sana. Kwa sababu dunia inaelekea watu bilioni 7 sasa kuelekea bilioni 8. Kama Mungu akichukua watu wake kwa sasa hivi leo ni wachache sana. Wakati mtumishi wa Mungu Yohana alionyeshwa na Mungu, alionyeshwa kwamba dunia imeshakwisha, akawaona watu walioingia mbinguni walikuwa watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, watu wasioweza kuhesabika, aliwaona. Lakini kwa sasa hivi watu wale hawapo, na mwisho umekaribia sana, lakini wale watu waliowaona Yohana hawapo, na mwisho umekaribia sana. Yohana alionyeshwa na Mungu, akaambiwa, kisha nikainua macho yangu nikamwona yeye aketie juu ya wingu, ana mundu mkali mkononi mwake, na nikasikia malaika kutoka hekaluni akamlilia yule aketie juu ya kile kiti cha enzi, tia mundu ukavune, tia mundu ukavune, kwa maana mavuno ya nchi yamekwisha kukomaa. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi akatupa mundu wake katika nchi, nayo nchi ikavunwa. Unasikia? Hebu sema, nayo nchi ikavunwa. Wakati ule sasa bado nayo nchi ikavunwa. Yohana aliuona kabisa kuna wakati yeye aketie kwenye kiti cha enzi atatupa mundu wake duniani. Mundu ni nini? Mundu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndio chombo kilichoandaliwa na Mungu cha mavuno ambacho kitaachiwa duniani kwa ajili ya mavuno. Unaelewa? Lakini kitaachiwaje mpaka atokee mtu kutoka kanisani? Biblia inasema akatokea malaika mwingine kutoka kanisani. Hili neno malaika halimaanishi angel, linamaanisha mjumbe. Akatokea kanisani kwenye madhabahu akaanza kupiga kelele, Bwana, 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 mavuno, mavuno, mavuno. Alipofanya hivyo, Mungu akaamua kuachia mavuno. Sikiliza vizuri sasa. Sasa shetani, sikiliza vizuri, shetani ana uwezo wa kuona kalenda ya Mungu. Ana uwezo wa kuona kalenda, hajui siku ila anajua siku za mwisho. Kwa shetani anapomwangalia Mungu anaona kwamba amekaribia sana kuchukua watu wake. Kitu ambacho tunataka tufanye sasa, tuwamalize watu wote waliopo, ili atakapokuja kuchukua ambulie hewa. Shetani anatafuta hivyo sasa kwamba tuwaue wote tena wafie kwenye dhambi, ili wabaki hao walokole wachache tu waliopo hapa, walokole wale na wale, aje achukue wale wale, ili lile neno lake lilosema kwamba maelfu kwa maelfu kwa maelfu kwa maelfu liwe feria. Lakini tutafanyaje hivyo? Lazima tuilete dunia pamoja. Tufanyeje sasa? Aha, tufanye hivi sasa, tusababishe tatizo. Joka alitoka mbinguni akaja duniani. Baadaye joka na yeye ametengeneza mpinga Kristo ambaye ni mnyama atokaye baharini. Nyoka huyo huyo ametengeneza tena nabii wa uongo ambaye ni mnyama anayetoka katika nchi, ana pembe mbili kama mwanakondoo, lakini akanena kama joka. Kazi ya huyu nabii wa uongo ni kuiongoza dunia, kuambia kwamba huyu mpinga Kristo ndiyo mkombozi wa dunia, ndiye amekuja kuiokoa dunia, ili dunia yote ipige kona ya moja kwa moja wampokee huyo shetani mpinga Kristo kana kwamba ndio mwokozi wa ulimwengu. Nataka nikwambie hivi, hamkosi kuzitambua hila zake. Wewe hautakuwemo kabisa kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Tumalizie na huo nani, alafu nikupe maelekezo sasa ambayo yanatoka kwa Mungu kwa ajili yako. Ule mstari wa 12, naye atumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza. Yani huyu nabii wa uongo anatumia uwezo wa mnyama, ambaye mnyama yule wa kwanza ni yule mnyama atokaye baharini, ambaye jeraha la mauti yake lilipona. Hebu sema jeraha la mauti yake lilipona. Kwa nini unafikiri jeraha la mauti yake lilipona? Kwa sababu tayari yuko duniani. Tunaposema kwa jina la Yesu tunampiga, tunampiga, tumembonda mpaka tumeshamuumiza. Lakini baadaye akifanikiwa kuwanyamazisha watu wasiombe, jeraha la mauti yake inafanya nini? Linapona. Na ndio maana unapoiona agenda ya dunia kwamba kaeni ndani msiombe, kaeni pale pale, tulieni, kila mtu aombee nyumbani kwake, ni agenda ya dunia ili kwamba apoe vizuri zaidi, ili achukue dunia vizuri zaidi. Ila atakumbana mkono ambaye hajawahi kuona, atakumbana na mkono ambao hajawahi kuona. Na nisikia ninachozungumza, nikisikia hivyo nasikia furaha moyoni, kwa sababu naujua mkono atakaokumbana nao. Naujua mkono atakumbana na mkono ambao hajawahi kuona.
Atapulizwa, atapulizwa, atapulizwa atoweke kama mwanamke anapepeta ngano au anapepeta mpunga, jinsi ambavyo makapi yanaondoka. Atapulizwa, atapulizwa, atapulizwa na agenda zake. Hamkosi kuzitambua hila zake. Mtu anayempenda Bwana aseme amen. Kwa hiyo huyu nabii wa uongo, huyu mpinga Kristo ndiye anaitwa mnyama ambaye jeraha lake la mauti limefanya nini? Limepona. Wewe jaribu kuwaza miaka yote tunapika kwa jina la Yesu na kuponda na kufyeka. Anayepondwa kama hafi anafananaje? Ambaye huwa tunamfyeka miaka yote, ikiwa hafi anafananaje? Maana yake amepigwa sana, maana yake amejeruhiwa sana. Ameamua sasa watu wote kaa ndani, nipone jeraha, nifanye kazi sawa sawa. Watu wote kaa ndani. Iko nafasi ya kanisa, kanisa la Mungu duniani hasa hasa ndio itakuwa risasi ya mwisho itakayofanya kazi wakati huu, wakati shetani anataka kuichukua dunia. Sikiliza vizuri sana. Ananisikia na anajua, lakini anataka waambie watu kwamba ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Anaongea ni uongo, ndio silaha yake. Hana silaha nyingine. Ni uongo, huo ni uongo tu, ni uongo tu. Anatunga tu, anatunga tu, ni uongo tu, ndio silaha yake. Ndio silaha yake. Lakini nataka kukwambia yeye ni muongo na baba wa huo. Yeye ametoka mbinguni kwa kufukuzwa, sisi tumetoka mbinguni kwa kutumwa. Hiyo ndio tofauti yetu. Yeye amefukuzwa nyumbani, sisi tumetumwa. Hiyo ndio tofauti yetu. Sote mimi na yeye tunatoka nyumba moja, ila mwenzangu ni kwa kufukuzwa, lakini mimi kwa kutumwa. Na nitaumaliza ushuhuda wangu salama katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako tumetoka wote nyumba moja. Mmoja kwa kufukuzwa, mwingine kwa kutumwa. Kwa hiyo hatukosi kuzitambua hila zake. Kila muda unapokwenda tunahesabu masaa, yanaitwa Kingdom Crash. Hebu sema Kingdom Crash. Yaani falme mbili zinakwenda kukutana kwa mara moja kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani falme zote zimetoka kwenye ulimwengu wa rohoni. Mungu aliyekuwa anatendea kazi rohoni ametoka. Lucifer ametoka kwenye ulimwengu wa roho akaja kuwa mtu hapa. Mungu naye akasema watu wangu wataliwa. Mungu naye akatoka kwenye ulimwengu wa rohoni naye akaja hapa. Hey. Akasema basi tukutane kama tulivyokutana mara ya mwisho kwenye mlima ulipokuwa unaniambia nigeuze mawe kuwa mkate. Zinapigwa tena. Ha. Zilipigwa na mwana wa Mungu kwenye mlima wa maombi, zinapigwa na mwana wa Mungu tena wakati wa mwisho. Nisikilize sasa. Umenisikia vizuri eh? Sikilize sasa. Listen to me. Kwa hiyo hebu sema kilicholengwa sasa kiko hivi, kuingizwa matekani. Dunia inataka watu wote waingie matekani. Dunia inamchukia kweli mtu mbishi kama mimi. Yaani wale wabishi hawapendi, kwa sababu watabaki wabishi tu. Wale laini laini wataingia umatekani. Tanzania na watu wake haitaingia umatekani. Ndiyo, na huku ndiko kushindako ulimwengu. Kitu gani hiyo imani? Sasa hebu sema Kwa hiyo sasa tayari unapowekewa hiyo radio frequency, inaitwa radio frequency identification. Unapowekewa hiyo, kwa hiyo sasa mtu anakwenda kuupload kwenye kompyuta yake, unakuwa wewe kwenye laptop yake, jina lako, unapokuwa unatembea, unakokwenda, chochote unachofanya. Na kwa sababu unatumia muamala wa chipu, dunia nzima inajua una hela kiasi gani, una uwezo au huna uwezo. Ukifika tu mahali wanaona maskini, maskini huyu. Ukiweka tu hii, wanaona hela zote benki, unaishi wapi, mtaa wako, ulikozaliwa, ni Mjaluo wa Utegi au ni Mjaluo wa wapi, ni Msukuma wa nani wa Sengerema au ni Msukuma wa Mwanza, ni Mchaga wa Machame au ni Mchaga wa wapi kule. Wanaona details zote yani. Alafu mtu anakwenda wapi sasa, umelala wapi, umeamkaje, umelalaje, kila kitu kinaonekana yani. Kwamba jamani, tutaepusha mambo mengi. Swala hili hata ugaidi litasaidia, kwa sababu watu wote watakuwa kwenye kompyuta ya mtu mmoja. Hakuna mtu wa kufanya ugaidi, hakuna mtu wa kumwibia mwenzake. Mnaonaje jamani? Swala hili ni zuri.
Kwani wewe huoni ni zuri kimwili? Sio kila zuri ni la kimungu. Hiyo ndio dunia inakoelekea. Hii ndiyo sababu sasa. Sikiliza, hii ndiyo sababu sasa ya 5G. Sikiliza tena sasa. Sema 5G. Internet zina speed. Tulipokuwa na internet 3G, ukigonga kitu ili ifunguke inaanza baada ya muda subiri subiri na load, baadaye kanatokea. Ndio speed inayotafutwa. Kwenye 4G, G maana yake ni generation, yani kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Kwenye 4G tumefika mahali ukigonga kip, ukiweka bando zuri, gonga inafunguka. Gonga inafunguka. Gonga inafunguka. 4G ni nzuri. Lakini 4G kwenye eneo moja, mahala ambapo unaweza kusajili watu 10,000 kwenye eneo moja, ukiwa na 5G unaweza kusajili watu milioni 200. Uzuri wa 5G. Alafu wanasema hivi, ile movie, udownload movie, unapo download movie ukiwa kwenye 4G inachukua muda. Ukiwa kwenye 5G ukidownload movie yote, ukigonga tu pup, dakika 2 movie imeshatokea tayari. Yaani speed ya internet, movie kabisa ukigonga tu kwenye simu hivi imeshakuja. Yaani ni internet ya speed kubwa. Na ndio internet ya namna hiyo yenye uwezo wa kubeba taratibu zote za dunia. Kila gari. Kwa hiyo kila gari lazima ifungwe 5G siku zijazo internet. Ile internet ya 5G ndio speed ya internet yenye uwezo wa kubeba ulimwengu ujao. Unaelewa eh? Kwa sababu sasa kwenye taxi nafunguka. Kuna magari sasa hivi yanayojiendesha yenyewe. Haliendeshwi na dereva, linaendeshwa na internet tu. Kabisa kabisa. Mpaka sasa hivi hapo. Lakini watu wachache wanayatumia kwa sababu speed ya internet iliyopo duniani haiwezi kuibeba dunia, haiwezi kutosha. Unaingia kwenye gari, unabonyeza kwa mfano na kwenda Masaki, unabonyeza namba ya nyumba na kila kitu, enter. Gari inawaka, wewe unakaa nyuma. Gari inaanza kwenda yenyewe. Inapofika kwenye traffic inasimama. Ina sensor. Ina sensor kila inasimama. Inakwenda mpaka nyumbani, geti inafunguka, ikikaribia kwenye geti ina sensor. Ikikaribia geti, gari na geti vina uhusiano, inafunguka. Vyote ni internet. Unaingia ndani. Ukitoka mle ndani unakowaka. Kwenye mlango ukikaribia mlango unafunguka. Kwenye friji hivyo hivyo. Kwenye pasi. Maisha yanakuwa artificial intelligence. Artificial intelligence inahitaji internet yenye spidi kubwa. Ndio maana ya watu waliokuwa wanang'ania lazima waweke spidi kubwa ya internet 5G, kwa sababu ulimwengu ujao utakuwa chini ya mtu mmoja. Mpinga Kristo atakuwa na watu wote na magari yote na system zote, atakuwa na ndege zote, atakuwa na kila kitu hapa kwenye mkono wake, na anaweza kutoa matangazo. Mimi naogopa ipo siku simu hizi zitazimika. Hebu jaribu kuwaza WhatsApp ikiwa haipo utafanyaje? Ukaamka WhatsApp haipo, kwa sababu WhatsApp ni ya mtu. Ikaamka YouTube haipo, ni ya mtu. Ikaamka Google haipo, Google ni ya mtu. Ikaamka Telegram haipo, ni ya mtu. Ikaamka simu yako haipatikani, imekuwa bua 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 tu, haliwasiliani, halina mnara, halina nini, kwa sababu ni za mtu. Hizo zote za mtu. Unalingia vya mtu, hivyo vyote ni vya mtu. Jaribu kuamka asubuhi, una YouTube haipo, WhatsApp haipo, mtandao haupo, kila kitu hakipo, redio haipo, TV haipo, inazima kwa muda. Alafu ikija kuwaka inatoa matangazo ya aina moja tu. Sasa sisi sote ni raia wa dunia hii. Utafanyaje? Inakuja kuwaka zote, inatoa tangazo kwa sababu si mko na mtu, yani mtu ndiye anawamiliki. Inakuja imezimika wiki mbili, mmechanganyana wote. Ikija kuwaka, karibu katika ulimwengu mpya. Sasa we ni raia wa dunia. Unaona kama yani hauko salama usipomtegemea Yesu, hauko salama.
Yaani vyote unavyovilingia ni vya wanadamu, havikupi usalama wowote. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mtu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hataona mema ya japo, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya chumvi, ambao kila atendalo halitafanikiwa. Lakini amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana Mungu, amfanyaye Mungu kuwa kinga yake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake kwa wakati, na kila atendalo litafanikiwa. Nimechagua kumtumaini Bwana na nguvu zake. Nimechagua kumtumaini Yesu. Nimechagua kumkimbilia Yesu, maana udongo wote unatitia, mfinyanzi unatitia, mchanga unatitia. Nimesimama juu ya mwamba imara, mahala ambapo hapatitii ni salama. Haleluya. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yake iwe ndefu, hebu twende. Njia yake iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio nanga. Nikiitwa hukumuni, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, moto ulao, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tunaanza kuomba sasa. Ila baba soko ya marabanduru kuya barabanduna makiparabari ya maramana masunduru munumu sambiri ya maramana masunduru munama kamanama ya maramana masunduru munumu sambaba ya barabanduru mama kamana mandu ya barabanduru mama kamana mandu ya barabanduru mushukuru mushaba ya maramana masunduru mushakapa ya barabanduru mushunduru mama ya marabara sotokurumu ya maramana masunduru ya barabanduru mama kamanama ya barabanduru mukumunu mushanduru ya barabanduru mama kamayama.
Omba sasa, omba sasa, fungua moyo wako.
Yandulumu kupurulumu shandunama. Yandulumu sepekebiri sunduru. Yamaramanama sunduru. Yandulumu kupurumu shundunama. Yandulumu shuturunama. Yamaramanama sindiri shulu. Uyabarabarabandunama kimanama sunduru. Yabarabandunama kamanama sunduru. Yabarabarabandunama kamanama mandulubu. Uyurubu shundunama kamanama sundu. Yandulubu shabarabarabara. Iriomonomo komonomo sandre. Yabarabarandilili. Ibo yamasekelebe shundu. Yamaramanama sundulubu shaba. Yamaramanama.